Ngoma ni nzito kinoma noma, ambapo kuna majina mapya yapo ndani ya kikosi cha Simba kinachonolewa na kocha mkuu Fadlu Davids, ikiwa ni kuelekea msimu wa 2024-25 unaotarajiwa kuwa na ushindani mkubwa mwanzo mwisho. Ikumbuka kwamba msimu wa 2023-24 Simba ilishuhudia taji la ligi likiwa mikononi mwa watani zao wa jadi Yanga, waliokamilisha msimu wakiwa nafasi ya kwanza na pointi 80 kibindoni baada ya kucheza jumla ya mechi 30. Kwa sasa Simba inapambana kujinasua kutoka nafasi ya tatu ilipogotea msimu 2023-24 ikiwa na pointi 69, hivyo ina kazi ya kujipanga upya ili kufikia malengo yao kwa msimu mpya. Miongoni mwa wachezaji ambao wametambulishwa Simba ni pamoja na Augustine Okejepha. Huyu ni raia wa Nigeria, alitambulishwa Julai 6, 2024. Kwa msimu wa 2023-24 kwenye mechi za mwisho, Simba ilikamilisha msimu ikiwa chini ya kocha mkuu Juma Mgunda na msaidizi wake Selemani Matola. Hawa wote ni wazawa. Tayari kuna benchi jipya la ufundi ambapo Simba ilimtambulisha Fadlu Davids. Ilikuwa ni Julai 5, 2024. Kocha huyo alitambulishwa kuwa atainoa Simba na ameungana na Simba nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Mbali na Fadlu, pia kuna mwamba Mashaka ambaye alikuwa ni ndani ya kikosi cha wana Geita Gold. Yeye ni kiungo anaitwa Valentino Mashaka. Msimu wa 2024-25 Geita Gold itashiriki Championship baada ya kushuka daraja, na mchezo wa mwisho wa mzunguko wa pili ikiwa uwanja wa Nyankumbu, ubao ulisoma Geita Gold 0-2 Azam FC. Ilikuwa ni Julai 5, 2024. Valentino alitambulishwa ndani ya kikosi cha Simba. Huyu ni kiungo mshambuliaji ambapo alipokuwa ndani ya Geita Gold alikuwa ni chaguo la kwanza. Rekodi zinaonyesha kuwa alicheza jumla ya mechi 24 za ushindani ndani ya ligi na alifunga mabao 6 akitoa pasi moja ya bao. Kuna mwamba ambaye alileta sekeseke ndani ya kikosi cha Simba anaitwa Lame Kilawi. Yeye ni beki, alibuka ndani ya kikosi cha Simba kutoka Coastal Union. Alikuwa ni mchezaji wa kwanza kutambulishwa ndani ya Simba, ilikuwa ni Juni 20, 2024, lakini sakata lake limeleta sekeseke kwa kuwa Coastal Union walidai kwamba mchezaji ni mali yao na Simba nao walibainisha kwamba mchezaji ni mali yao, jambo ambalo liliweza kupelekana kwenye mamlaka husika za Shirikisho la Soka Tanzania TFF kuhusu shitaka lake. Mutale Joshua Mutale alitambulishwa ndani ya kikosi cha Simba Julai mosi 2024 akiwa ni miongoni mwa nyota ambao wanatajwa kwamba huenda watafanya vizuri ndani ya kikosi cha Simba ikiwa atafuata maelekezo ya Mwamba Fadlu. Mukwala Steven Mukwala ni nyota mpya ndani ya kikosi cha Simba. Alitambulishwa Julai 2, 2024 kuwa ndani ya kikosi hicho ambacho kitashiriki kombe la shirikisho Afrika baada ya kugotea nafasi ya tatu ndani ya ligi kuu bara. Jiane. Ingizo jipya jingine ndani ya Simba ni Aho Jean Charles ambaye alitambulishwa Julai 3, 2024 kuwa kwenye changamoto mpya katika kikosi hicho. Hamza. Nyota mwingine mpya ndani ya kikosi cha Simba ni Abdulrazak Mohamed Hamza. Alitambulishwa rasmi Julai 4, 2024 kuwa ni nyekundu na nyeupe. Nyota huyo anaingia kwenye orodha ya wapya kwenye kikosi cha Simba. Kagoma Yusufu Kagoma, kiungo aliyekuwa ndani ya Singida Fountain Gate, alitambulishwa ndani ya Simba, ilikuwa ni Julai 8, 2024. Mwamba huyu alikuwa anatajwa kuwa kwenye hesabu za Yanga kabla ya dili lake ndani ya kikosi hicho kubuma na kuibukia ndani ya kikosi cha Simba. Chamou, raia huyu wa Ivory Coast, yeye ni beki anaitwa Kalabu Chamo, alitambulishwa ndani ya kikosi Julai 7, 2024.
Wanamuita mashine ya zege kutokana na uimara wake kwenye eneo hilo la ulinzi. Alipewa dili la miaka miwili kuwa ndani ya kikosi cha Simba. Nouma. Beki mwingine ni raia wa Burkina Faso anaitwa Valentini Nouma. Alitambulishwa ndani ya Simba Julai 7, 2024 kwa ajili ya changamoto mpya kwenye kikosi hicho, akitajwa kuwa mbadala wa Henoki Inonga. Fernandez. Kiungo Debora Fernandes Mavambo mwenye uwezo wa kuchezesha timu akiwa na mpira, yeye ni ingizo jipya ndani ya Simba kuelekea msimu mpya wa 2024/25. Julai 6, 2024 alitambulishwa kuwa ndani ya Simba kwa kandarasi ya miaka miwili. Omari Abdallah. Huyu ni kiraka, alitambulishwa ndani ya kikosi cha Simba rasmi Julai 6, 2024 akitokea Mashujaa FC. Nyota huyo mwenye miaka 19 ana uwezo wa kucheza namba 10, 8, 9, 6 kwa umakini mkubwa na ana sifa ya kuwa na spidi uwanjani. Kijili. Kevin Kijili alitambulishwa rasmi ndani ya Simba Julai 12, 2024. Yeye ni beki tayari yupo kambini nchini Misri kwa maandalizi ya msimu ujao. Awesu Awesu, kiungo mshambuliaji ambaye alikuwa ndani ya KMC, na yeye pia ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Simba. Ikumbukwe kwamba mwamba huyu aliwahi kucheza Azam FC pia na kuibuka ndani ya KMC kwa mkopo, kisha sasa ametambulishwa ndani ya Simba kwa ajili ya kuwa na changamoto mpya kwa msimu mpya 2024/25. Awesu ameweka wazi kuwa ni furaha kubwa kujiunga ndani ya Simba kwa kuwa ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri, na anaamini kwa kushirikiana na wengine watafanya kazi kubwa msimu mpya. Ikumbukwe kwamba Agosti 3, 2024 inatarajiwa kuwa Simba Day uwanja wa Mkapa. Tayari jezi mpya imeshazinduliwa na inafanya vizuri sokoni, huku ikiwa imezua gumzo kutokana na baadhi ya nembo ambazo zipo kwenye uzio huo wa Simba. Meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba, Ahmed Ali, ameweka wazi kuwa ubaya ubwela ni slogani yao kwa 2024/25 na kuelekea kwenye Simba Day inayotarajiwa kufanyika uwanja wa Mkapa. Ubaya ubwela itakuwa hiyo ni slogani yetu. Kuna mashine za ubaya ubwela zenyewe ambazo zipo na zitafanya kazi kweli kweli. Naitwa Lunyamadi Zomriuka, a boy from Njombe, place to be.